Hayawi hayawi sasa yamekuwa, tukielekea pale nchini Tanzania moja kwa moja paka nchini katikati mwa mji mkuu wa Tanzania pale Dodoma bungeni, ambako kuna risakata la mbunge Msukuma ataka wabunge wazee nao waende JKT. Hii ni katika, huyu ni mbunge wa Geita Vijijini kupitia chama cha CCM Joseph Msukuma amehoji ni kwa nini wabunge vijana tu ndiyo wanapewa fursa ya kuweza kujiunga na mafunzo ya jeshi la kujenga taifa la JKT badala ya wabunge wote wakiwemo wazee. Na kicheko kiliweza kuzuka bungeni ambapo Msukuma amehoji hayo leo siku ya Jumatano Mei tarehe 25 alipokuwa akiomba mwongozo wa spika baada ya mwenyekiti wa bunge Najima Giga kusoma fursa hii ya mafunzo hayo kwa wabunge vijana. Akijibu mwongozo huo, Najima amesema kuwa kwa sababu ilikuwa ni tangazo atalirudisha kwa ajili ya kutafakari vizuri jambo hilo ili ambao hawajapata nafasi akiwemo yeye mwenyewe binafsi na wenzake ambao umri umekwenda wanawezaje kupata fursa hiyo na wao kuweza kujiunga katika changamoto hiyo ya kwenda JK. Na tukiwa humu humu mjengoni jijini Dodoma, hapa tunamuona katika habari picha, huyo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Majaliwa akiteta na mbunge aliyebinuka sarakasi bungeni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na huyo mbunge wa Mbulu Vijijini Flatei Massay aka mzee wa masarakasi ambaye alibinuka sarakasi bungeni wakati akichangia mjadala wa kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2022-2023 walipohudhuria kikao cha bungeni jijini Dodoma hii leo. Tukiona hapo katika habari picha, huyo ni Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiteta na mbunge aliyebinuka sarakasi hapo bungeni. Na katika habari picha hapo kama unavyoona, hicho ni kicheko bungeni. Hiyo ni wabunge wakiengua kicheko baada ya mbunge huyo wa Geita Vijijini Joseph Msukuma hapo katika habari picha upande wa kulia aliposimama na kuweza kuomba mwongozo kwa mwenyekiti wa bunge Najima Giga, akihoji ni kwa nini wabunge vijana tu ndio wanapewa fursa ya kujiunga na mafunzo ya jeshi la kujenga taifa JKT badala ya wabunge wote wazee wakiwemo wazee wakati wa kikao cha bungeni jijini Dodoma. Na jicho letu lelekea moja kwa moja kule Dar es Salaam ambapo viongozi wa soko la Feri wapewa siku 7 tu kumaliza changamoto zao. Huyo ni katibu wa NEC itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Shaka Hamdu Shaka ametoa siku 7 tu kwa viongozi wa soko la samaki Feri lililopo jijini Dar es Salaam pamoja na wafanyabiashara katika eneo hilo la kurejea kwenye meza ya mazungumzo ili kuangalia namna ya kutatua changamoto ambazo zipo kwenye soko hilo la samaki jijini Dar es Salaam. Hivyo Shaka Hamdu ametoa kauli hiyo siku ya Jumatano Mei tarehe 25 mwaka 2022 hii leo wakati wa ziara yake katika soko hilo ambapo alizungumza na wafanyabiashara wa soko hilo. Alisema katika kumnukuu, nataka niwaambie nimetoa siku 7 tu ili mkae chini na malize changamoto zenu, kisha mtakayokubaliana muyafikishe serikali na kwenye ngazi za Chama cha Mapinduzi CCM, amesisitiza Bwana Shaka. Huyo ni katibu wa NEC na itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na upande wa siasa, hichi ni chama cha Ada Tadea. Hicho ni chama cha Ada Tadea yataka tume huru kabla ya mwaka 2025. Chama cha Ada TADEA kimeshauri upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na ule uchaguzi mkuu 2025. Chama hicho ni miongoni mwa vyama vinne vinavyotoa maoni yake mbele ya kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia nchini, na vyama vingine ni UPDP, AFP na ADC. Akizungumza hii leo baada ya kuwakilisha maoni, mwenyekiti wa chama hicho John Shibuda amesema chama hicho kimewasilisha mapendekezo katika maeneo yote sita, ikiwamo suala la tume hiyo inayohitajika hivi mapema. Nayo ofisi ya msajili ya bariki kusimamishwa kina Mbatia. Hii ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania imeweza kumsimamisha moja kwa moja mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia na sekretarieti yake yote kutojihusisha na siasa ndani ya chama hicho hadi uamuzi huo utakapoamuliwa vinginevyo. Uamuzi huo umetolewa hii leo na msajili msaidizi wa vyama vya siasa nchini Sisti Nyahoza akisema uamuzi wa kikao cha halmashauri ya chama hicho kilichofanyika Mei 21 mwaka huu ulikuwa halali kwa akidi ya wajumbe wake licha ya kutotaja uhalali wa akidi hiyo. Nyahoza amesema kwa mamlaka ya ofisi hiyo inamtaka Mbatia kutojihusisha na siasa ndani ya chama hicho hadi uamuzi huo utakapotenguliwa na chama. Naye RC Makala amuita mfanyakazi wa kazi za ndani aliyeweza kufaulu. Hiyo ni siku tu moja baada ya Ngosha TV kuweza kutoa taarifa kuhusu Mariam Mchiwa mwenye umri wa miaka 19, binti aliyelazimika kufanya kazi za ndani ili apate fedha za kujisomesha. Uongozi wa mkoa wa Dodoma umeamua kulifuatilia na kulitafutia uvumbuzi jambo hilo. Mariamu ambaye alimaliza kidato cha 4 mwaka jana katika shule ya sekondari ya Songa Mbele mkoani Dodoma na kupata ufaulu wa daraja la kwanza, alifikia uamuzi huo wa kwenda jijini Dar es Salaam kuweza kutafuta kazi za ndani na kutokana na familia yake kutokuwa na uwezo wa kumsomesha. Na jicho letu linaelekea moja kwa moja kule nchini Marekani ambako aua wanafunzi 19 na walimu wawili. Hii ni taarifa ambayo tumepata hapa mezani hivi punde, ambapo wanafunzi 19 na walimu wawili wameweza kufa papo papo baada ya kupigwa risasi baada ya mtu mmoja kufanya mashambulizi katika shule ya msingi kusini mwa Texas nchini Marekani. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 18 aliyefyatua risasi katika shule hiyo kabla ya kuuawa na polisi, maafisa wa usalama wa nchini Texas walisema na kutupa habari hiyo. Nao vigogo Yanga wavamia kambi. Ikiwa ya Dar es Salaam Yanga Africa imebakiza pointi 3 tu kutangaza ubingwa baada ya juzi kutoka sare ya bao 1-1 na Biashara United. Sasa kilichopo mbele yao ni dabi ya siku ya Jumamosi dhidi ya mahasimu wao Simba Sports Club kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Jopo la mkakati la viongozi wa Dar es Salaam Yanga African limetua kambini kuongeza nguvu kwa ajili ya mchezo huo ambao kocha msaidizi Cedric Kaze amesisitiza kwamba maandalizi yake yatakuwa ya kipekee. Ngosha TV inajua kwamba viongozi waliotua kambini ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano Hersi Said na msaidizi wake Rodiga Gumbo pamoja na ofisa mtendaji mkuu Senzo Mazingisa. Kikawaida viongozi hao ni adimu sana kuweza kukutana kambini, lakini Hersi ameweza kusisitiza kwamba kwa hali hiyo ni lazima wakaze kila kona, kwani siku ya Jumamosi kwenye hiyo dabi wana jambo zito la heshima na kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Tukiwa hapo hapo kambini, huyo Saido naye Ambundo watimuliwa kambini. Hawa ni siku mbili tu kabla ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam ASFC kati ya Simba Sports Club na wananchi Dar es Salaam Yanga African. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameweza kuwatimua Saido Ntibazonkiza akiwa na Dickson Ambundo kambini mjini Shinyanga.
Habari za kiuhakika ambazo Ngosha TV imezipata ni kwamba sababu za kutimuliwa kwao inatajwa kuwa ni kutoroka kambini na kwenda mtaani kinyume na utaratibu. Simba na Yanga watakwaa siku ya Jumamosi Mei 28 katika mchezo ambao utaamua nani atacheza hatua ya fainali, na timu hizo zinakutana zikiwa na kumbukumbu ya kugawana pointi kwenye mechi mbili na michezo miwili ya ligi kuu msimu huu.